Seneta wa Baringo Gideon Moi ameomba viongozi na wakazi wa eneo hilo kuungana ili kutafuta suluhu ya kudumu dhidi ya utovu wa usalama katika eneo hilo.
Kwa miezi mingi kumekuwa na mivutano katika kaunti ya Baringo. Hii ni kufuatia mashambulizi kutoka jamii jirani ya Pokot kwa sababu ya rasilimali kama vile mifugo na ardhi. Utata huo ukiwa umeathiri wakazi wengi waliolazimika kuhama makwao na hata shule kufungwa. Ni mwezi jana tu pale maafisa walitumwa katika eneo hilo na naibu rais William Ruto, ila usalama bado haupo, viongozi hao wakitaka jawabu.
We can't mix our words. Don't tell us it is bandits. From today, we are changing that name and we are calling it Pokot community have killed entirely 183 people in graves.
Ilikuwa ndio mada kuu katika mazishi ya mwakilishi wa wadi wa Baringo Kiprono Changole, viongozi kadhaa wakiweka hoja zao wazi.
Kila mtu, hii watu wako na ng'ombe Arabal, futa hawa kazi wote, futa wote, na wacha kama wanataka waende West Pokot waende, waachie sisi nchi yetu.
Tafadhali tusihame, tuishi kwa mashule, tuweze kusemezana kutoka pale. Tuna wanaume pia, wacha nichochee wanaume muko, si ndio? Wacha kusema sisi sijui tumepigwa, wacha tuende kazi. Kwani kuna shida? Walipata wapi hao?
Seneta wa Baringo Gideon Moi na gavana wa Baringo Benjamin Cheboi wakiwataka viongozi kushika usuka na kutafuta suluhu mbadala ya kutatua swala la usalama.
Aliniambia, "Governor, give me one month. Give me one month and we'll fix this menace that is affecting the people of Baringo County."
I think Mama Grace has said it all. Kagmwa, a governor has said it. So mama mamcha atese choto. Lakini what she has said and what governor said, mi naunga hapo 110%.
Viongozi kama vile seneta wa Baringo anayeongoza kwa kutafuta suluhu hiyo aliwaomba wakazi kuungana mikono na viongozi ili kukomesha ukosefu wa usalama.
So mimi ningependa kusema watu wasistuke chama cha KANU ikianza kuinuka. Hatuna haja na wengine, tuna nia ya kuinua chama cha KANU. Hapana stuka.
Kufikia sasa zaidi ya watu 100 wamefariki na mifugo wengi kuibiwa. Saida Swaleh, KTN leo Jumapili.